Wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari mbalimbali za kujikinga na ugonjwa wa Ebola ambao kwa sasa upo nchi jirani ya Uganda. Haya yameelezwa na wataalamu wa afya katika kikao kilichowahusisha waandishi wa habari na wataalamu wa afya katika mkoa wa Arusha.
Wanasayansi wanahusisha mlipuko wa mwanzo wa Ebola na maambukizi kutoka kwa nyani, sokwe, gorila na baadhi ya popo wala matunda. Wanasayansi wamefanya tafiti na wakagundua kwamba ni moja kati ya wanyama ambao wanaweza kusababisha kusambaa kwa ugonjwa huu. Maambukizi ya ugonjwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu: unapoenda kugusa damu, unapomgusa mnyama ambaye tayari ameathirika, unaweza ikakusababishiwa kupata ugonjwa. Mtu kwa mtu kupitia kugusa majimaji yaliyotoka kwa mtu ambaye tayari ameshaathirika, ikiwa ni pamoja na damu, jasho, makamasi, yani chochote kile au majimaji yote yaliyotoka kwa binadamu ambaye tayari ameathirika, anaweza kasababisha wewe kupata na wewe ugonjwa huu wa Ebola. Kuchangia vitu vyenye ncha kali au kufanya ngono na mtu ambaye tayari ameambukizwa au ameathirika kwa ugonjwa wa Ebola anaweza akakusababishia kupata ugonjwa wa Ebola. Kipindi cha muda wa kutoka kuambukizwa na hadi kupata dalili za Ebola ni siku 2 hadi 21. Mtu aliyeambukizwa Ebola hawezi kueneza ugonjwa hadi aonyeshe dalili za ugonjwa wenyewe. Dalili za Ebola zinafanana sana na dalili za magonjwa mengine kama malaria na homa ya matumbo. Ni ngumu sana kujitambua kama umeambukizwa Ebola. Kwa hiyo ni vyema ufanyaje? Kuwahi hospitali mapema. Kama tulivyosema, hatuna matibabu ya ugonjwa wa Ebola kwa sasa hivi, ila tunatibu dalili zile ambazo zinajitokeza pale mtu anapokuwa na Ebola. Kwa hiyo ni vyema utoe taarifa ili tuweze kumhudumia huyu mtu. Shirika la Afya Duniani limeshathibitisha dawa mbili kwa ajili ya type moja tu ya Ebola virus ambaye ni DRC, ya DRC ya wanaita nini? Wanaita Zaire Ebola virus. Hiyo ndio kuna dawa ya Emazapine, Imazap pamoja na Ebanga.
Aidha, serikali imechukua hatua kadha wa kadha kuhakikisha kuwa ugonjwa huo unadhibitiwa. Na hapa Dr. Robert Hongo ambaye ni afisa muepidemiolojia na mdhibiti wa magonjwa ya mlipuko katika mkoa wa Arusha anaeleza.
Waziri wa Afya wa Uganda alitoa taarifa na vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo tukawa tumepata taarifa hizi na sisi tukafanya tuanze maandalizi. Tunaanza maandalizi kwa sababu ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa hatari ambao madhara yake ni makubwa kwa jamii. Hivyo kabla hujafika nchini kwetu, tunahitaji sisi kama wataalamu wa afya na wananchi kwa ujumla tushirikishane na nguvu za pamoja ili tuweze kuwa na utayari endapo ugonjwa utaingia tuweze kukabiliana nao. Kwa hiyo kikao cha leo kilikuwa ni kikao muhimu sana cha kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa upande wa habari ili waweze kujua njia sahihi za kujikinga na dalili za ugonjwa huu ili ziweze kuwafikia, aweze kutoa taarifa kwa wananchi, taarifa ambazo ni sahihi na za wananchi wazitumie katika kujikinga. Kama mkoa tumeweza kujiandaa kwa kupita katika maeneo, kutafuta maeneo ambayo tunadhani endapo ugonjwa unaweza kuingia katika mkoa wetu, kuna maeneo ambayo tunahisi yanaweza yakawa ndio njia ya kuingiza ugonjwa hapa nchini, hapa mkoani. Kwa hiyo mojawapo ya maeneo hayo tuliainisha ni mpaka wa Namanga, viwanja vya ndege vya Kia, lakini kiwanja cha ndege cha Arusha, lakini tukaona katika wilaya za Arusha mjini, lakini pia wilaya za Longido ambazo tunadhani kama itatokea ugonjwa ukaingia utaingia kwa hatua kubwa, kwa kiwango kikubwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo tumefanya maandalizi, mojawapo ni tumehakikisha wataalamu wetu wa afya wamejengewa uwezo wa kuweza kuhudumia endapo watatokea ugonjwa, lakini tumeandaa maeneo ambayo endapo wagonjwa watapatikana tutawaweka kwa ajili ya kuendelea kuwapa huduma. Tunaendelea kutoa elimu, leo tumetoa elimu kwa waandishi wa habari, lakini tunaendelea kutoa elimu pia kwa jamii, na tunaendelea kwa kuzingatia njia sahihi ambazo tunapewa na Wizara ya Afya, lakini pia tunaangalia na taratibu nyingine za Shirika la Afya Duniani katika kujikinga na ugonjwa huu.
Nao waandishi wa habari wametakiwa kuripoti habari hizo kwa usahihi bila kona kona, huku wakizingatia miiko inayowaongoza katika tasnia hiyo.
Wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kuwa habari inawafikia walengwa.
au jamii kwa usahihi. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari ambao ni kiunganishi kati ya serikali na wananchi, tuna wajibu wa kupeleka hizi information ambazo ni sahihi katika jamii. Na hii ina maana ya kwamba hatutakiwi kupunguza wala kuongeza chochote katika habari hizo. Na ikizingatiwa kwamba hizi habari za magonjwa ni habari za kitaalamu zaidi. Magonjwa ya afya ni yana watu wao maalum. Hata kama ni mtu ambao unasema kwamba huyu ni source, mbona hajulikani? Issue sio kujulikana. Ile ni field yake, lazima yeye ndo atakuwa msemaji pale. Sisi ni daraja tu, tupitishe tu ile story iende kwa jamii, lakini msemaji ni yule na wala sio mtu mwingine.
Kwa majina naitwa Pamela Molel, ni mwandishi wa habari. Kwanza niwapongeze Internews kwa kushirikiana na Arusha Press Club kwa kuweza kuandaa mafunzo haya ambayo yanatujengea uwezo wa waandishi wa habari. Kwa namna ambavyo wawezeshaji wametuwezesha kufahamu yale ambayo tunatakiwa kuyafanya kama waandishi wa habari, kwamba ni kwa namna gani kwanza tunatakiwa kuripoti hizi habari za magonjwa ya mlipuko. Sasa hii elimu ambayo tumeipata tutakwenda kutumia katika vyombo vyetu vya habari, lengo hasa wananchi waendelee kuelimika. Lakini kubwa zaidi ambalo tunahitaji waandishi wa habari, mafunzo kama haya yawe endelevu. Tunapoendelea kupata mafunzo kama haya, tutaendelea kufanya kazi vizuri, lakini pia tutapata waandishi wa habari wabobezi kabisa kwenye masuala ya magonjwa ya mlipuko.
Hii ni Yaliyojiri Online na mimi ni Baraka Ndoto.